Miongoni mwa shamra shamra za siku ya mtoto wa Afrika, ambapo kituo cha walimu Bububu visiwani Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la SOS Zanzibar likaona ni busara kufanya tamasha la watoto wa maandalizi ili kupima viwango vya ufundishaji kwa walimu katika mashindano ya kuandika na kutamka herufi pamoja na silabi mbalimbali kwa watoto hawa. Msimamizi na mshauri wa madarasa ya maandalizi hapa Zanzibar anapaza sauti juu ya changamoto walizonazo.
At least na sisi tupate madarasa au tupate skuli zetu kama zilivyo zile skuli za Kidutani, zilivyo skuli za nyinginezo hizo zilizokuwa maandalizi mama, ziwe vile, ili tuwe na uwezo wa kujifaragua katika kila kitu. Tukiwa tupo maandalizi, tuna uongozi wetu wa maandalizi, kwa sababu hii kwa uongozi upo ule ule wa msingi, ule ule uhudumie maandalizi. Kuna vitu tunavikosa.
Katibu utawala wilaya Magharibi A Unguja, Dr. Saidi Haji Mrisho anasema mbali ya walimu kufanya jukumu yao ipasavyo, ila wazazi nao sambamba na walezi wana jukumu la kusimamia na kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Tunaomba sana wazazi muhakikishe mnamsaidia mwalimu kwa kumwangalia mtoto wako mwenyewe, kwa kumwandaa na kuhakikisha unasimamia masomo yake ikiwemo homework ambazo anazopewa na kufuatilia mwenendo wa mtoto wako.
Shirika la kulelea watoto Zanzibar SOS limebeba jukumu la kuhakikisha watoto wanaishi na kupata malezi bora, na hapa wanaelezea umuhimu wa siku kama hii.
Kwa hiyo tulivyoona kituo cha walimu Bububu wanaandaa tamasha hili, tukaona hii inaendana sambamba na ajenda yetu, inaendana sambamba na kazi zetu, ndio kwa hivyo tukaona tufanye nao kazi pamoja.
Katika tamasha hili wanafunzi hawa wamepata kujifunza na kusoma herufi, kuandika na kutamka.